Ikiwa mimi kama mwanamichezo nimekuwa double furaha zaidi, yani nimefuraha zaidi. Na ukiangalia kama nilivyosema mwanzo, michezo huwa na connect watu, haijalishi dini, haiangalii jinsia, haiangalii rangi wala nini, kwa maana watu wanacheza pamoja. So imekuwa vizuri kwa balozi vile vile, na vile vile nimekuwa mdhamini wa mashindano haya ya FIFA World Cup nikishirikiana na Vodacom na Coca-Cola. So it's a big step kwa jinsi kuwezesha kwa support katika hili swala watu waweze kuangalia mashindano haya.
Na labda pengine unazungumziaje sasa ubalozi wako kuitangaza Tanzania pamoja na lugha yetu ya Kiswahili ukiwa huko?
Kwanza kabisa nataka watu wajue kwamba lazima tujivunie kwanza Kiswahili chetu. Kiswahili ni kikubwa sana kuliko tunavyofikiria. Kiswahili ni lugha ambayo inamtamanisha yeyote atakayesikia sikioni. Nimekuwa nikizunguka katika shughuli zangu za show na nini na nini, unaweza kukutana na mtu ambaye hajui Kiswahili, lakini kiongea Kiswahili kinamfurahisha, ananiambia ongea tena, nifundishe kidogo. Yaani kinamtamanisha, kila mtu anataka kujua Kiswahili. Yaani matamshi yetu yanavutia na vile vile lugha yetu nzuri, na lazima tuwe proud kabisa na asikudanganye mtu. Sio tunaongea Kiingereza na mix nini na nini, ni mazoea, lakini najivunia sana kuwa Mswahili na kuongea Kiswahili na kutumia Kiswahili katika kazi yangu.
Kama balozi.
Na vile vile kama balozi of course.
Yeah.
Natumia Kiswahili katika kazi yangu na kunipatia maisha. Unaelewa eh?
Kweli baba.
Kwa lazima kila Mtanzania ajivunie kuwa Mswahili.
Kuwa Mswahili.
Asikwambie mtu kwamba oya acha Uswahili. You have to be proud. Yaani lazima uwe proud, yani ujivunie, lazima ujivunie na ule Uswahili.
Jivunie taifa lako.
Yeah.
Sawa.
Sio sifa mbaya.
Labda pengine tukibaki katika uswahili wetu, kuna swala hili lililokupata kidogo la masuala ya viewers, labda hili nao limekaje?
Nimeyazungumzia jana katika media na nilipost kwamba ni mambo tu ya kwenye mitandao. Sometimes hackers huwa wanafanyaga hivyo vitu na huwa vinawatokea wasanii wakubwa sana tu, ikiwemo mimi mwenyewe vile vile kwa Tanzania imenitokea.
Hata wasanii wakubwa.
So YouTube ndio wana kazi ya kufix hiyo, umeelewa eh? Lakini so far tunaendelea vizuri.
Kwa baada ya hapo zile viewers zinaweza kurudishwa au ndo zinakuwa basi tena?
Uwezekano wa kureflect later upo.
Eh.
Yeah, ukashangaa tu ime reflect, yani hata Instagram ilikuwa hivyo before. Of course yeah, kwanza kabisa ningewapongeza TBC1 na TV1
Kwa Kiba samahani, nataka kukuuliza swali jingine.
kwa jinsi ya walivyowezesha mashindano haya kuwapa na kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa jinsi walivyowezesha hili swala kuonyesha mashindano haya bure kwa Watanzania ni kitu cha uzalendo kama alivyosema. Na mimi nikiwa kama mdhamini Mofire Energy Drink najisikia vizuri sana nikiwepo mmoja wa wadhamini Coca-Cola na Vodacom.
Yeah man. Au kwa hiyo Mofaya itakuwa ni moja wa wadhamini wa michuano hii rasmi.
Ndio ninachokiongea hichi boss, bora nikatisha.
Okay, shukrani, shukrani.
Na najivunia kuwepo mmoja wa wadhamini ikiwa Vodacom na Coca-Cola na Mofire Energy Drink katika kuonesha mapambano haya ya kuletwa kwenu. Yeah. So yeah, ni vitu kama hivyo.
Shukrani.